Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Naomba kutoa taarifa ya hali ya sasa ya wanafunzi nchini Ukrain. Kufuatia hali ya usalama nchini Ukrain kuendelea kuwa tete, jana nilifanikiwa kuwa na mazungumzo kwa njia ya simu na naibu waziri wa mambo ya nje wa Ukrain, Bwana Dmytro Kuleba, ili kuona jinsi gani tutaweza kusaidia kuwaondoa, wanaweza kutusaidia kuwaondoa wanafunzi raia wa Tanzania waliokuwa wamekwama katika chuo cha taifa cha Sumy. Mazungumzo kati yangu na naibu waziri wa mambo ya nje wa Ukrain yamewezesha kuondoa kundi la mwisho la wanafunzi 32 waliokuwa wamekwama katika chuo hicho cha Sumy, ambao wameondoka Ukrain tarehe 8 Machi 2022 kwa njia ya basi kuelekea mji ujulikanao kama Poltava, ambao kutoka mji huo watachukua train kuelekea mji mwingine ambao unaitwa Lviv, na hatimaye kutoka nchini Ukrain kupitia mipaka ya nchi za Hungary na Poland. Pia wanafunzi wengine 61 walioondoka alfajiri ya tarehe 8 Machi 2022 kutoka kwenye chuo cha Sumy, ambapo kati yao wanafunzi 50 wanatarajiwa kuingia nchini Hungary na 11 nchini Poland. Maafisa kutoka balozi zetu za Sweden, Ujerumani wako tayari kwenye mipaka ya Poland na Hungary kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi hao watakapofika mipakani. Balozi wa Tanzania nchini Sweden, Ujerumani na Urusi zimetoa namba maalum ili kuwawezesha wanafunzi hao kuwasiliana na maafisa wa balozi zetu pindi tu watakapowasili mipakani, ambapo kwa mpaka wa Poland namba zimetolewa na kwa mpaka wa Hungary namba zimetolewa ambazo zitaweza kurahisisha mawasiliano. Kwa upande mwingine, naomba kuwafahamisha kwamba wanafunzi 11 waliotoka kwenye chuo hicho kupitia njia salama, yani safe corridor iliyotolewa na serikali ya Urusi, wamefanikiwa kuingia nchini Urusi na tayari wameshapokelewa na ubalozi wetu ulioko Moscow, Urusi. Wanafunzi hao kwa sasa wanaendelea na taratibu za kupata tiketi za ndege kwa kushirikiana na familia zao ili waweze kurejea nyumbani. Kwa minajili hiyo na kwa taarifa tulizonazo hadi hivi sasa, hakuna mwanafunzi kutoka Tanzania aliyebaki kwenye chuo hicho cha taifa cha Sumy nchini Ukrain. Niseme kufanikiwa kuondoka kwa wanafunzi hawa kunatokana na jitihada mbalimbali zilizofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Ukrain, serikali ya Urusi, serikali ya Poland pamoja na mashirika ya kimataifa. Kwa ujumla, niseme wizara imefanikiwa kuwaondoa wanafunzi waliokuwa wamekwama Ukrain kwa ushirikiano mkubwa ambao tumeupata kutoka balozi zetu za Sweden, Ujerumani na Urusi kwa kushirikiana kwa karibu sana na mkurugenzi wa Global Education Link Bwana Abdulmalik Molel, na pamoja na kamati ya wazazi wa wanafunzi hao na diaspora ya Watanzania waliopo nchi za Poland, Romania, Urusi na Hungary. Mwisho, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wote walioshirikiana na serikali kuwezesha kuwaondoa wanafunzi wetu hao salama. Pia tunawashukuru Watanzania na wazazi wa wanafunzi kwa uvumilivu na uelewa wao uliowezesha wizara na serikali kutekeleza wajibu wake. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.